Nam, hayo ni hapa jijini Dar es Salaam. Kule mkoani Singida, mwandishi wetu anatuarifu kuwa wakazi wa kijiji cha Kaskazi katika kata ya Kitaraka wilayani Manyoni mkoani Singida wamepinga agizo la serikali linalowataka kuondoka mara moja kwenye maeneo ya hifadhi na mapori tengefu ya hifadhi ya taifa.
Wakazi hao ambao ni wafugaji na wakulima wamedai ni wakazi halali wa kijiji hicho na hawako tayari kuondoka katika maeneo hayo hadi pale serikali itakapowalipa fidia na kuwatafutia eneo jingine la kuishi. Tujiunge na mwandishi wetu Leonard Manga.
Mgogoro huu wa kimaslahi umesababisha kuitishwa kwa mkutano wa kijiji wa dharura, ambapo katika mkutano huo ikasomwa barua toka kwa mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Itigi iliyomwandikia mtendaji wa kata ya Kitaraka.
Kuna baadhi ya kaya na mifugo ambayo iko katika maeneo hayo. Kwa barua hii na kuagiza kabla ya zoezi la kuondoa mifugo hiyo haijafanyiwa, ni vema yakaandaliwa maeneo sahihi ambayo mifugo hiyo itakayoondolewa itahamishiwa.
Baada ya kusoma kwa barua hiyo, wananchi wakaja juu wakioji uhalali wa agizo hilo.
Nakuhega giki Magufuli atusaidilele nduhu reserve umu. Reserve linatokea wapi? Au kuna watu wanataka kuiba nchi?
Nina zaidi ya miaka 15 niko nchi hii. Watuthibitishie ni nani aliyesaini mkataba huu.
Naomba nilaumu serikali iliyokuwepo ambayo ilikuwa na mamlaka ya kugawa maeneo. Kwa nini iliwapa watu maeneo kama ilijua ni hifadhi, alafu leo ije iwaondoe?
Sasa hivi mvua imefika mwezi huu wa 9, tukafyeke mashamba, tujenge majumba, hatutalaza watu wapigwe na mvua.
Mwenyekiti wa kijiji cha Kaskazi Salum Musa amesema kuwa zaidi ya watu 8,000 na mifugo zaidi ya 10,000 itaguswa na zoezi hilo na kwamba yeye hayuko tayari kutekeleza agizo hilo.
Nimeangalia Watanzania hawa, mimi sina mahali pa kuwapeleka. Wenyewe wanayaona maeneo, labda waje wawachukue wawapeleke kule wanakoona. Na mimi sitaliunga mkono. Kama inawatoa hawa watu, iwafidie mashamba yao, nyumba zao ziliokuwemo mule waliwacha wamekaa miaka yote, wako pale miaka mingi.
Mkurugenzi wa halmashauri hiyo ya Itigi iliyoko wilayani Manyoni, Pius Luhende, amesema utekelezaji wa zoezi hilo utafanyika baada ya kumalizika kwa kazi ya kuainisha idadi ya watu na mifugo iliyopo katika maeneo hayo ya hifadhi.
Agiza mtendaji wa kata aniletee kwamba ana kaya ngapi ziko mle, ametafuta eneo gani ambapo hizo kaya zitakwenda. Lakini sasa kama population inakuwa pia ni kubwa zaidi kwamba ni watu 800 au watu 8,000 na kwamba wamekaa kwa muda mrefu, ile sasa ni issue nyingine. Mimi nafahamu kwamba zoezi limekuwa linafanyika mara kwa mara. Kwa mfano mwaka 2007 zoezi kama ile la kuondoa lilifanyika na likafanikiwa, wakatoka.
Halmashauri ya Itigi ni moja ya halmashauri ambayo kwa sehemu kubwa inapakana hifadhi za taifa na mapori ya akiba ya Rungwa, Kizigo, Moyowosi na Kigosi. Kutoka hapa Singida, mimi ni Leonard Manga wa TBC.